Tuna mradi wa miji 28, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Miji 24 tunatekeleza kwa hela ya mkopo kutoka benki ya India Exim. Lakini miji minne ikiwepo hapa Songea tunatumia fedha zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Kwa hiyo fedha za serikali bilioni 145.77 Songea mmezikwapua kutoka kwenye kapu la mama Dr. Samia oye! Hayo ni mapenzi, ni mahaba ya rais kwa nyinyi. Hayo ni mahaba ya Dr. Samia kwa Wanasongea. Bila kusita, bilioni 145 zinakuja kutekeleza mradi ambao maeneo haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, yanapata huduma ya maji, lakini sio ya uhakika. Kuna wakati maji yanakuwa ya mgao kidogo, lakini kupitia mradi huu mkubwa, hii kero ya mgao tunakwenda kuimaliza, na tayari mkandarasi ameshafika, yuko site sasa hivi anakamilisha kufanya assembling ya vifaa vyake vya kazi. Lengo ni kuona mradi unakwenda kukamilishwa kwa wakati. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu nilisaini ule mkataba, walisaini mbele yangu, nitarudi kuhakikisha kazi inafanyika. Na pamoja na haya yote, tunakwenda kuchimba bwawa kubwa ambalo kwa Songea nyinyi ndio mmeweza kunufaika zaidi. Na bwawa hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunamshukuru, tunampongeza rais wetu Mama Samia, ametununulia seti 5 ya vifaa vya uchimbaji wa mabwawa. Dr. Samia oye! Kwa hiyo kupitia vifaa vyetu, kupitia wakandarasi ambao tunawalipa fedha, tunakwenda kuhakikisha bwawa hili linachimbwa na maeneo yote ambayo yatatuhitaji kuchimba mabwawa kwa nyinyi Wanasongea, hatutasita, vifaa vya kazi tunavyo. Mheshimiwa Rais hataki mbambamba, anataka kazi.